Nimekuja kukumbusha kwamba siku ya kafara yako ni kesho, na ulitaji jina langu mara tatu, na hii siri usiweze kumwambia mtu yeyote yule, iwe mume wako au mama mkwe wako. Ukisubutu kumwambia, basi mimi sitaweza kusikia sauti yako.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Asante.
Somoe. Haya, haya, ni busu hapa Somoe, ni busu. Ai, unajua kubusu. Haya tena. Sasa nikwambie kitu. Somoe. Sasa uitike na wewe. Taki bwana. Unanipenda? Unanipenda? Haya, sasa njoo nikwambie. Somoe. Jue ni mzuri. Ah, sasa bwana, sasa mimi nakupenda, alafu mimi sasa alafu mimi nakuona kama barafu bwana, mimi wewe, yani wewe Somoe. Sasa nimepanga Somoe kipenzi changu kununulie gari, ukitaka kwenda kuwasalimia maeneo ya Nyakato Nyakato pale Buzuruga pale, unaenda kumuona mama mkwe. Ehe, unaona mawifi zako. Si nikwambia una mawifi zako watatu na wewe unaye Ana yule Ana, alafu na una Pasi.
Siku mbili zilizopita alikuwa ni mzima wa afya kabisa, lakini nashangaa leo siku ya tatu amebadilika kabisa, yaani amekuwa chizi. Najiuliza, je, ni jambo gani limemsibu?
Laiti angekuwa anaongea basi angezungumza kila kitu, ila pale alipo hawezi kuzungumza kitu chochote kile kilichomsibu.
Unamaanisha nini?
Katika hii dunia sio kila binadamu yuko sawa, ila kuna baadhi ya binadamu ni vivuli. Huu ulimwengu umejaa na viumbe vingi sana vya ajabu vinavyotumika kuteketeza binadamu, na pale alipo ameshaharibikiwa kisaikolojia. Mimi na wewe hatujui kipi kilichomsibu.
Ndio na mawifi zako watatu na wewe unaye Ana yule Ana, alafu na una Pasi, alafu na Agata. Ai, Ni buse nani? Busu ni busu nani?
Mke wangu, nimekuita hapa na jambo muhimu sana. Hivi unavyoniona hapa, na leo nimethibitisha kuwa mama ni mchawi.
Mume wangu, una uhakika na unayosema?
Ndiyo, na uhakika.
Sawa. Kuhusu mamako kuwa mchawi, hizo habari mimi ninazo. Kwa mamako ni mchawi. Sema nilikuwa naogopa kukuambia sababu wewe ni kijana wake, labda ungelichukia. Mimi kuna mtoto ashanitokea zaidi ya mara mbili kuniambia swala la mama yako, na leo kaniambia kwa kesho ni siku yangu ya kutolewa kafara. Ili apate kunisaidia huyo mtoto, ameniambia nitaje jina lake mara tatu nipate kusaidiwa. Na pia aliniambia nisimwambie mama yangu mkwe wala nisikuambie wewe. Na sasa ndo nimekwambia.
Baada ya mimi nisikilize mke wangu, mimi hapa napotoka hapa nataka nikuache, yaani ingia ndani ukafanya kile utakacho, kuchukua kile kitu chako chochote kile, usibakishe kile ama hata kimoja. Funga hapa, tunatoka. Mimi naenda kutafuta usafiri, nikirudi nikute huko kamili. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Nimekuita hapa kama unavyojua, mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke, na mimi nina hisia pia. Naomba tuongozane ndani nikakushenyete.
Unajua kuwa mimi ni mke wa mtu na nimetoka kufunga ndoa juzi tu. Halafu kingine, mapenzi yangu mimi na ya kwako yalishagaisha.
Naona unahitaji mimi nikufosi, si ndivyo unavyotaka?